Ili uweze kupata fedha, ili uweze kuingiza fedha, kuna makundi manne ambayo yamependekezwa na mtaalamu wa uchumi ambaye anaitwa Robert Kiyosaki, ambayo makundi haya ndiyo yanayochangia uchumi wa dunia. Kundi la kwanza wanaitwa ni employed, watu ambao wameajiriwa. Kundi la pili wanaitwa self-employed, ni watu ambao wamejiajiri wao wenyewe. Na kundi la tatu ni wamiliki wa biashara, yaani business owner. Na kundi la nne ni wawekezaji, yaani investors. Ili uweze kuingiza fedha, lazima utumie njia mojawapo kati ya hizi hapa. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia, ambayo hii ni pembe tatu, ambapo upande wa kushoto ambayo inasema high income skills, maana yake unajenga ujuzi ambao unaweza ukaupeleka sokoni, na huo ujuzi unakusaidia kupata income, kipato ambacho hicho kipato kitakusaidia kujenga scalable business upande wa kulia wa triangle, ambayo hiyo scalable business itakusaidia kupata cash flow. Halafu baada ya hapo hiyo cash flow ndiyo utaenda kuiwekeza, maana utaingia kwenye high return investment, ambayo hiyo high return investment ndiyo itakuletea net worth, ndiyo ambayo itakuletea utajiri.